بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, tunaendelea na mfululizo wa darasa zetu katika fiqh, katika matnu Safinati Naja fima yajibu ala al-abd li mawlah ala madhhabi al-Imam ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi للشيخ العالم الفاضل سالم بن سمير الحضرمي رحمة الله تعالى عليه رحمة واسعة. Na katika darasa iliyopita tulianza na muqaddimatu al-musannif rahmatullahi ta'ala alayhi, na tukafika katika kauli yake al-musannif rahimahullah ta'ala aliposema: wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyyin, au tukasema inasoma katika hali zote mbili, khatimin nabiyyin au khatami an-nabiyyin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin, na Allah amsalie, wa sallallahu, na Allah amsalie, wa sallam, na amweke salama, ala sayyidina Muhammadin, bwana wetu Muhammad, khatamin nabiyyin au khatimin nabiyyin, ambaye ni mwisho wa manabii au ni nabii wa mwisho. Wassalatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam fama'naha inda jumhur ulama, na sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam maana yake mbele ya jumhuri ya wanawachuoni min Allah ta'ala arrahma, ikiwa ni sala ambayo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kwa mja wake inakuwa ina maana ya rahma. Ikiwa ni sala ya Allah inayotoka kwa Allah kwenda kwa mja wake, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala akimsalia mja wake mbele ya jumhuri ya ahlul ilm wanaona kwamba ni arrahma, maana yake ni rehma. Wa min almalaika alistighfar, na sala ikitoka kwa malaika inakuwa ni istighfar, kwa maana malaika huwa wanamtakia maghfira. Wa min aladamiyin ad-du'a, na ikiwa inatoka kwa wanadamu maana yake ni dua, maana yake ni dua. Kwa hiyo ndio kauli ambayo wamekwenda jumhurul ulama. Wa dhahaba akharun, na wamekwenda wengine katika wanawachuoni, wa minhum Abu Aliya min almutaqaddimin, akiwemo Abu Aliya katika waliotangulia, wa Ibn al-Qayyim min almutaakhirin, na katika wanazuoni waliokuja mwisho al-Imam Ibn al-Qayyim wa Ibn Uthaymeen min al-mu'asirin, kadhalika katika muasirin pia aliyokwenda na kauli hiyo al-Imam Muhammad ibn Saleh al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, ila anna ma'na as-salati 'ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam huwa ath-thana'u alayhi fi al-mala' al-a'la. Kwa maana sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, wa maana kumsalia Allah subhanahu wa ta'ala, kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, huwa thanau alayhi, ni kule kumsifia, fil mala'i al-a'la, katika viumbe vya juu, kwa maana kumsifia mbele ya malaika. ويكون دعاء الملائكة ودعاء المسلمين بالصلاة عليه بأن يثني الله تعالى عليه في الملأ الأعلى. Kwa inakuwa dua ya malaika na dua ya Waislamu ya kusaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam bi an yuthni Allah ta'ala alayhi, maana yake ni kule kumsifia Allah, kwa maana tunamuomba Allah amsifie Mtume alayhi salatu wassalam fil mala'i al-a'la, amsifie mbele za malaika, amsifie mbele za malaika. وقد ألف الإمام ابن القيم رحمه الله كتابا في هذه المسألة. Na al-Allama Ibn al-Qayyim akatunga kitabu katika masala haya, سماه جلاء الأفهام في فضل الصلاة والسلام على خير الأنام. Akakiita kitabu hicho Jala'ul Afham fi fadli الصلاة والسلام على خير الأنام. وقد توسع في بيان معنى الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام وأحكامها وفوائدها، فلينظر من أراد التوسع. Na katika kitabu hicho amerefusha sana al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kubainisha maana ya sala ya sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kadhalika pia assalam, maana ya assalam wa ahkamiha, na akataja ndani yake hukumu zake, wa fawaidiha, na faida zake. Yule ambaye anataka kuangalia na kupata ufahamu kwa upana zaidi anaweza kurejea katika kitabu hicho Jala'ul Afham fi fadli salati wassalam ala khair al-anam cha al-Allama Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi. Qala was-salatu wassalam, nasala wa sallallahu wa sallam, na Allah amsalie na ampe salama ala sayyidina Muhammad, bwana wetu Muhammad. Maana salamu alayhi sallallahu alayhi wasallam, maana ya kumsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala kumpa usalama, fahuwa ad-du'a bisalamati badanihi, ni kumwombea dua Mtume alayhi salatu wassalam bisalamati badanihi, kwa kuwa salama kile kiwiliwili chake, fi hali hayati, katika hali ya uhai wake. Kwa alipokuwa katika hali ya uhai wake, pale unaposema wa sallallahu wasallam, kwa maana na Allah amsalie na amweke salama, hiyo maana yake ni dua bisalamati badani, ni dua ambayo anaombewa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Allah akiweke salama kiwiliwili chake fi hali hayati, katika hali ya uhai wake, wa salamati dinihi sallallahu alayhi wasallam, kadhalika na usalama wa dini yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana Allah aifanye dini yake kuwa salama, dini ambayo amekuja nayo Mtume alayhi salatu wassalam. Wa salamati badanihi fi qabrihi fi hali mautihi, kadhalika pia kumwombea usalama wa kiwiliwili chake katika kabri lake katika hali ya mauti wake. Wa salamatihi yawm alqiyama, kadhalika na kumwombea salama siku ya kiyama Mtume alayhi salatu wassalam.
Wa sallallahu wa sallama, na Allah amsalie na amweke salama ala sayyidina Muhammadin, bwana wetu Muhammad. Rasul sallallahu alaihi wasallam huwa sayyid waladi Adam bila shak. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio sayyid waladi Adam, yeye ndio bwana wa wanadamu bila shaka yote. Wa biijma'i ahli alilmi ala hadha, na kwa ijma'i pia ya wanawachuoni juu ya jambo hili, kwa maana wanawachuoni wamekubaliana ijma'an kwamba Mtume alayhi salatu wassalam yeye ndiyo sayyid waladi Adam, yeye ndiyo bwana wa kizazi cha Adam. Li'annahu alayhi salatu wassalam qala, kwa sababu Mtume mwenyewe alayhi salatu wassalam amesema, ana sayyid waladi Adam yawm al-qiyama wala fakhr, ana sayyid waladi Adam yawm al-qiyama wala fakhr. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mimi ndiyo bwana wa watoto wa Adam siku ya kiyama, wala fakhar, wala hilo halina fakhari, wala hilo halina fakhari, kwa maana ndiyo uhalisia. Fa huwa sayyid waladi Adam, yeye Mtume alayhi salatu wassalam ndiyo bwana wa watoto wa Adam. Wa afdaluhum alayhi salatu wassalam, na yeye ndiyo mbora wao, yeye ndiyo mbora wao katika kizazi cha Adam alayhi salatu wassalam. Na wanasema ahlul ilm, wala bas wala haraj fi an yaqula al-insan allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, hakuna ubaya wote wala hakuna haraji yoyote kusema mtu allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, kutumia neno sayyidina hakuna ubaya, illa fi almawadhi' allati lam yashra' Allah fiha, isipokuwa katika zile sehemu ambazo Allah hakuwekea sheria kutumia neno sayyidina, haitakiwi kutumia neno hilo. Mithlu fi tahiyat, mfano katika at-tahiyat, yaqulu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wala hatakiwi kusema wa ashhadu anna Muhammadan au wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu katika tashahhud, katika tahiyatu hatakiwi kutumia neno sayyidina, li'annahu lam yarid fi hadha al-maqam dhikru sayyid, kwa sababu katika sehemu hii haijapokelewa kutumika neno as-sayyid. Kulikuwa haijapokelewa neno hilo kutumika, haifai kulitumia. Ama katika sehemu nyingine ambazo hapana makatazo ya kutumia neno hilo, basi inajuzu kulitumia. Wa hakadha fil adhan wal iqama, vile vile katika adhana na iqama huwezi kusema ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullah, la, haifai kusema hivyo kwa sababu jambo hilo lam yarid fi hadha almaqam, kwa sababu jambo hilo halijapokelewa katika sehemu hiyo, haijapokelewa katika sehemu hiyo kutaja neno as-sayyid. Qala rahimahullah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyyin au khatamin nabiyyin. Yuqalu khatami bifathi ta wa khatimi bikasriha, kwa maana inasomwa katika namna zote mbili. Inasomwa katika namna ya kwanza khatami an-nabiyyin au khatimi an-nabiyyin bifathi ta wa bikasriha. Falfathu bimaana al-khitam wal-intiha. Ukisema wa khatami bilfathi bimaana al-khitam wal-intiha, maana yake ni mwisho. Al-khitam wal-intiha maana yake ni mwisho.
Ay annahu intihau nabiyyin, kwamba yeye ndiyo mwisho wa manabii, kwamba yeye Mtume alayhi salatu wassalam ndiyo mwisho wa manabii. Wal kasri, na kuisoma kwa kasra, bimaana annahu khatimuhum, kwamba yeye ndio wa mwisho wao, yani jaa akhiruhum, jaa amekuja Mtume alayhi salatu wassalam, jaa akhiruhum, amekuja akiwa ndio mwisho wao. Jaa akhirahum, jaa akhirahum, amekuja akiwa ndio mwisho wao. Kwa falam yabqa ba'dahu nabiyyun, hapajabakia baada yake Mtume alayhi salatu wassalam nabii yoyote. Kwa fabihi intahat an-nubuwa war-risala alayhi salatu wassalam, kwake yeye ndio umemaliza unabii na utume Mtume alayhi salatu wassalam. Wa ikhtussa sallallahu alayhi wasallam biannahu khatamu an-nabiyyin, na amehusishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yeye ndio nabii wa mwisho au yeye ndio mwisho wa manabii. Wal adillatu ala dhalika kathira, na dalili juu ya jambo hilo ni nyingi. Qala Allah ta'ala, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasul Allah wa khataman nabiyyin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Ahzab aya nambari 40, ma kana Muhammadun, hakuwa Muhammad aba ahadin min rijalikum, huwa ni baba wa yoyote katika wanaume wenu, walakin rasul Allah wa khataman nabiyyin, lakini amekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah na mwisho wa manabii. Wa akhraja al-Imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kadhalika al-Imam Muslim amepokea hadithi kutoka katika sahihi yake kwa hadithi ambayo amesimulia Abi Hurairah radha Allah juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, fuddiltu ala al-anbiya'i bi sittin, fuddiltu ala al-anbiya'i bi sittin, nimefadhilishwa juu ya manabii wengine kwa mambo sita. Nimefadhilishwa juu ya manabii wengine kwa mambo sita. Jambo la kwanza akasema Mtume alayhi salatu wassalam, u'titu jawami' al-kalim, u'titu jawami' al-kalim, nimepewa mkusanyo wa maneno. U'titu jawami' al-kalim, nimepewa mkusanyo wa maneno. Kwa maana Mtume alayhi salatu wassalam amepewa mkusanyo wa maneno, anaweza akasema maneno machache lakini maana yake ikawa ni pana. Kwa hiyo katika miongoni mwa mambo maksusi ambayo amepewa Mtume alayhi salatu wassalam, anasema u'titu jawami' al-kalim, nimepewa mkusanyo wa maneno. Na jambo la pili, nusirtu birru'b, nimenusuriwa na woga. Nusirtu birru'b. Jambo la pili anasema nimenusuriwa na woga. Wa uhillat liya alghanaim. Jambo la tatu anasema na pamehalalishwa kwangu mimi ngawira. Wa uhillat liya alghanaim, na pamehalalishwa kwangu mimi ngawira, kwa maana mali ya ngawira ilikuwa imeharamishwa katika nyumati zilizopita au nyumati zilizotangulia, lakini ikahalalishwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hili limekuwa ni jambo maksusi kwake yeye Mtume alayhi salatu wassalam. Waju'ilat liya al-ardu tahuran wa masjidan. Jambo la nne, Mtume alayhi salatu wassalam anasema na ardhi imejaliwa kwangu mimi kuwa ni sehemu safi na ni msikiti. Waju'ilat liya al-ardu tahuran wa masjidan, na ardhi imejaliwa kwangu mimi kuwa ni sehemu iliyokuwa safi na ni misikiti. Na la tano anasema wa ursiltu ila al-khalqi kafa, na nimetumwa kwenda kupeleka ujumbe kwa watu wote.
Kwa maana manabii waliotangulia walikuwa wakitumwa kwenda kwa watu wao maalum, lakini mtume alayhi salatu wassalam ametumwa kwa watu wote. Na jambo la sita akasema wa khutima biya annabiyun, wa khutima biya annabiyun, kwa maana pamehitimishwa kwangu mimi utume, yani unabii umehitimishwa kwangu mimi. Wa khutima biya annabiyun, na pamehitimishwa kwangu mimi manabii. Kwa mahali shahid wa khutima biya annabiyun, wa khutima biya annabiyun ni katika miongoni mwa adilla zenye kujulisha kwamba anna annabii alayhi salatu wassalam huwa khatamun nabiyyin. Wan nabiyyin jam'u nabiy, wan nabiyyin jam'u nabiy. Neno annabiyin ni wingi wa neno nabii. Wan nabiyyu huwa insanun hurrun dhakarun uhiya ilayhi bishar'i wa lam yu'mar bitablighihi. An-nabiyyu huwa insanun, kwa maana ni mwanadamu. Nabii lazima awe ni mwanadamu, hawezi kuwa ni jinniyun, hawezi kuwa ni jini. Kwa hiyo tukisema insanu fakharaja biqawlihi insan au fakharaja biqawlina insan jinniyun, anatoka jini pale tuliposema kwamba nabii lazima awe ni nani? Awe mwanadamu. Kwa hiyo jini hawezi kuwa ni nabii. Hurrun, kadhalika pia awe ni mtu huru, awe ni mtu huru. Fakharaja biqawlina hurrun, anatoka kwa kauli yetu tukisema hurrun, anatoka abdun, mtumwa anatoka, kwa sababu mtumwa hawezi kuwa ni nabii, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu ambaye amemilikiwa. Kadhalika dhakarun, awe ni mwanamme. Fakharaja biqaulina dhakarun, anatoka kwa kauli yetu tukisema dhakaru untha, anatoka mwanamke, kwa maana mwanamke hawezi kuwa ni nabii. Kwa hiyo nabii, annabiyu huwa insanun hurrun dhakarun, ni mtu aliye huru mwanaume. Uhiya ilayhi bishar'i, uhiya ilayhi bishar'i, aliyeteremshwa wahi kwa kupewa sheria. Walam yu'mar bitablighihi, lakini hakuamrishwa kuifikisha sheria ile kwa watu. Na wanasema fa in umira bitablighihi, ikiwa ataamrishwa kuifikisha, fa nabiyyun wa rasulun, wa huwa atakuwa ni nabii na atakuwa ni rasul. Wa hadha huwa alfarq baina an-nabi war-rasul, na hii ndio tofauti iliyokuwepo baina ya nabii na rasul. Kwa maana tofauti iliyokuwepo ni amrun bitablighi da'wa, kwa maana nabii lam yu'mar bitablighi ash-sharia, hakuamrishwa yeye kufikisha ile sharia, lakini rasul yeye umira bitablighi sharia, yeye ameamrishwa kufikisha sheria. Qala rahimahullah wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa alihi na jamaa zake, wa sahbihi na masahaba zake, ajma'in wote. Man hum alu Muhammad, ni wepi hao jamaa wa Mtume Muhammad? Qala baadhi ulama, wamesema baadhi ya maulama, alu rasul sallallahu alayhi wasallam hum azwajuhu wa qarabatuhu. Alu nabii alu rasul sallallahu alayhi wasallam hum azwajuhu wa qarabatuhu, kwa maana watu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hum azwajuhu, wanakusudiwa wale wakeze, wa qarabatuhu, na watu wake wa karibu, ndio alu Muhammad, ndio alu nabii sallallahu alayhi wasallam. Waqala al-akharun, Na wakasema wanawachuoni wengine, bal aluhu atba'uhu ala dini, bal aluhu atba'uhu ala dini, kwa maana watu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wale wafuasi wake waliomfuata kwenye dini yake. Bal aluhu atba'uhu ala dini, ni wale wafuasi wake waliomfuata kwenye dini yake, ndio wanaitwa alu Muhammad, kwa maana watu wa Muhammad. Wasahih anna al min alkalimat almushtarika, min alkalimat almushtaraka, neno al ni katika maneno yenye kushirikiana, allati tasluhu lihadha wa lihadha, ambayo au ambalo linakubali maana hii na maana hii. Fa in qila, ikiwa patasemwa aluhu wa ashabuhu wa atba'u, yani kija maneno haya matatu au wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi. Tunaona katika baadhi ya muqaddimat zinakuja katika namna kama hiyo, wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi. Ikija maneno haya matatu, sara almuradu bil al al-aqarib, sara almuradu bil al al-aqarib, unakuwa muradi wa neno al-al al-aqarib ni wale watu wa karibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hapo pametajwa al wa ashab wa atba', wametajwa watu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kadhalika na masahaba zake na wafuasi wake. Kwa neno sara almurad bil al al-aqarib, kwa linakuwa neno al-al muradi wake ni al-aqarib, lakin almu'minuna minhum, lakini wanakusudiwa wale waumini katika watu wa karibu, wale waumini miongoni mwao. لأن غير المؤمن من قرابة الرسول عليه الصلاة والسلام ليس من آله، وسبب wale watu wa karibu ambao sio waumini. Lianna ghaira almu'min, asiyekuwa mu'min, min qarabati ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, katika watu wa karibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, laysa min alihi, hao huyo haisabiki ni katika watu wake, haisabiki ni katika watu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bidalili anna Allah qala li Nuh, kwa dalili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alisema kumwambia Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam, lamma qal, pale aliposema rabbi inna ibni min ahli, rabbi inna ibni min ahli, ewe Mola wangu mlezi, hakika ya mwanangu ni katika watu wangu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam, innahu laysa min ahlik, innahu laysa min ahlik, huyo si katika watu wako. Innahu laysa min ahlik, huyo si katika watu wako. Wa ala hadha fa'alu an-nabi sallallahu alayhi wasallam idha ji'a bil al wal ashab wal atba' صار المراد بالآل الأقارب من الأقارب المؤمنون. Kwa juu ya maana hii neno alu nabii sallallahu alaihi wasallam linapokuja tamko la al-al wal ashab wal atba', kwa maana ibara hizi zikafuatana, sara al-muradu bil al al-aqarib al-mu'minun, unakuwa muradi wa neno al-al ni wale watu wa karibu waliokuwa waumini katika watu wa Mtume alayhi salatu wassalam. Wasara al-muradu bil ashab ashabuhu, na unakuwa muradi wa ashab ni wale masahaba zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa bil atba' kullu man tabi'ahu ila yawm al-qiyamah, na atba' wanakuwa kila yule ambaye amemfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka siku ya Kiyama.
Wa amma idha jaat al mufradatan, ama likija neno al peke yake, fa innaha lil-atba' ala ad-din, fa innaha lil-atba' ala ad-din, kwa maana wanakusudiwa wale wafuasi wenye kuifuata dini ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Likija neno al peke yake, kwa maana wanakusudiwa wale wafuasi wote wenye kuifuata dini ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana pakisemwa aluhu, yani kulla atba'ihi ala dini, kwa maana anakusudia kila mfuasi wake mwenye kuifuata dini yake ataingia katika tamko la al-al, kwa sababu al-al tutlaqu ala al-atba', neno al-al linatumika pia kwa wafuasi, tutlaqu ala al-atba' ala ad-din, linatumika kwa wafuasi wale wenye kuifuata dini. Wa in kanu ghairu qaraba, wa in kanu ghaira qaraba, hata wakiwa si katika watu wa karibu. Qala ta'ala wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Wa yawma taqumu as-sa'a, na siku kiyama kitakaposimama, adkhilu ala fir'auna, Allah anasema waingizeni watu wa Fir'auni ashadda al'adhab, kwenye adhabu iliyokuwa kali. Yani anakusudia Allah subhanahu wa ta'ala atba'ahu ala ma huwa alayhi min al-batil, wale wafuasi wake juu ya yale ambayo waliokuwa nayo katika batil, juu ya yale ambayo waliokuwa nayo katika batil. Kwa neno al-al tutlaqu ala al-atba' ala ad-din, linatumika kwa wale wafuasi wenye kuifuata dini, huwa wanaitwa al. Kwa neno al likija ikawa mbele yake hakuna neno al-ashab wala hakuna al-atba', neno al-al inakuwa tutlaqu ala al-atba' ala ad-din. Qala rahimahullah wa sahbihi ajma'in, wa sahbihi الصحب جمع صحابي، الصحب جمع صحابي. Neno as-sahab ni wingi wa neno sahabi. Wa huwa kullu man ijtama'a ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam mu'minan bihi wa mata ala dhalik walau lam yara. Sahaba ni yule ambaye ni kila yule ambaye amekusanyika pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, amekusanyika pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, mu'minan bihi, akiwa ni mwenye kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana amekusanyika naye mu'minan bihi, hali ya kuwa ni mwenye kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa mata ala dhalik, na akafa juu ya hiyo imani, akafa juu ya hiyo imani, huyo anaitwa kuwa ni sahabi, huyo anaitwa kuwa ni sahabi. Walau lam yara, hata kama hakumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini muda wa kwamba alikusanyika naye pamoja, huyo anaitwa kuwa ni sahabi. Wa adamu ru'ya kad yakunu li'arid, na wanasema ahlul ilm kutomuona Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mwingine kunakuja kwa sababu, kunakuja kwa sababu, na sababu zinapelekea hivyo. Falama mathalan, kama upofu, mtu kuwa kipofu, ikiwa kwamba sharti la mtu kuwa sahaba ni lazima awe amemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa wale waliokuwa vipofu watakuwa hawaingii katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ahlul ilm wakasema kwamba hata ikiwa mtu hakumuona Mtume, kinachotakiwa ni mtu awe amekusanyika pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kutokumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kunaweza kupatikana kwa sababu mbalimbali, kalama, kama vile upofu, kama huwa halu baadhi sahaba, kama zilivyokuwa hali za baadhi ya masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ka Ibni Ummi Maktum wa nahwi, mfano Ibni Ummi Maktum na mfano wake. Kadhalika pia wanasema ahlul ilm, walau lam tatil as-suhba, walau lam tatil as-suhba, hata kama kule kuambatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakurefuka, si lazima kwamba kule kuambatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwe ni kwa muda mrefu. Hata ikiwa amekutana au ameambatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam lahdhatan, kwa muda mchache, basi atahesabika kuwa ni sahaba muda wa kwamba amekusanyika pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa ni mwenye kumwamini Mtume alayhi salatu wassalam, wa mata ala dhalik, na akafa juu ya hiyo imani. Na ikiwa adhan, naam, baada al-adhan, naam. Na tumesema kwamba kauli yao waliposema wamata ala dhalik, na akafa juu ya hiyo imani, kwa maana akifa akiwa yuko nje ya imani hatohesabika kuwa ni as-sahabi, hatohesabika kuwa ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa pale atakaporejea tena katika Uislamu. Akirejea tena katika Uislamu atahesabika kuwa ni bado ni as-sahabi. Qala rahimahullahu ta'ala wa alihi wa sahbihi ajma'in, na jamaa zake na masahaba zake ajma'in wote. Neno ajma'in ni tawkid, ni tawkid li ashab, ni tawkid ya ashab. Qala wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wala hawla, wala hakuna uwezo, wala quwwa, wala nguvu, illa billahi al-ali al-azim, isipokuwa illa billah, isipokuwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, al-ali aliye juu, al-azim aliye mtukufu. Na neno la haula wala quwwata illa billah jaa fi sahihain min hadithi Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, imekuja katika Bukhari na Muslim kwa hadithi ambayo ameisimulia sahaba Abi Musa al-Ash'ari radhi za Allah zi juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala lahu, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kumwambia Abi Musa al-Ash'ari. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kumwambia sahaba Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, ala adulluka ala kalimatin min kunuzil janna, hivi nisikujulishe juu ya neno ambalo ni katika miongoni mwa kunuzil janna, ni katika miongoni mwa hazina za peponi. Qultu bala ya Rasulullah, anasema Abu Musa al-Ash'ari, nikasema kwa nini usinijulishe ya Rasulullah? Akasema fadaka abi wa ummi, namtoa fidia baba yangu na mama yangu. Kwa maana akitaka Mtume alayhi salatu wassalam amjulishe hilo jambo ambalo au hilo neno ambalo ni katika kunuzil janna, ni katika hazina za peponi. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah fi sharh Muslim, al-Imam an-Nawawi rahimahullah akasema katika sharh Muslim, katika kuitafsiri neno hilo anasema qala al-Harawi, amesema al-Harawi qala Abu al-Haytham, amesema Abu al-Haytham al-hawlu al-haraka, Neno alhaulu maana yake ni alharaka, ni ile haraka, yani mtu kufanya zile haraka. Haraka maana yake ni kama vile kutembea, kunyosha mkono wake, kuinama, kuinuka, kulala, ndiyo haraka. Ay la haraka, kwa maana hakuna haraka wala istitaa wala uwezo illa bimashiati llah, isipokuwa kwa matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadha qala Tha'lab wa akharun, na hivyo ndivyo alivyosema Tha'lab na wengineo katika wanawazuoni wa lugha. Waqila, na kuna kauli inasema kwamba maana ya neno la haula wala quwwata illa billah, la haula fi daf'i sharri, la haula fi daf'i sharri, kwa maana hakuna nguvu au hakuna uwezo. La haula fi daf'i sharri, hakuna uwezo katika kuizuia shari. Wala quwwatan fi tahsili khairi, wala hakuna nguvu katika kuleta khairi illa billah, isipokuwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa katika maana ya neno la haula wala quwwata illa billah, kuna kauli inasema maana yake la haula fi daf'i sharri, hakuna uwezo katika kuizuia shari, wala quwwatan fi tahsili khairi, wala hakuna nguvu katika kuleta jambo la khairi illa billah, isipokuwa kwa uwezo wa Allah subhanahu. Waqila, na pia kuna kauli inasema katika maana ya la haula wala quwwata illa billah, la haula an ma'siyati llah illa bi'usmatihi wala quwwata ala ta'atihi illa bima'unatihi. La haula an ma'siyati llah illa bi'usmatihi, kwa maana hakuna uwezo wa kujikinga na maasiya ya kumwasi Allah subhanahu illa bi'usmatihi, isipokuwa kwa kinga yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana yeye ndiyo akukinge na yale maasiya. Wala quwwata ala ta'atihi, wala hakuna nguvu juu ya kutekeleza taa yake illa bimaunatihi, isipokuwa kwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hukiya hadha almaana an Ibn Abbas radiyallahu anhu, na maana hiyo pia imetajwa, maana hii imetajwa kutoka kwa Ibn Abbas radiyallahu anhu. Bal qala al-Imam at-Tahawi rahimahullah fi aqidatihi, al-Imam at-Tahawi katika aqida yake, aqidatu at-Tahawiyya, anasema katika kutaja maana ya neno la haula wala quwwata illa billah, anasema walam yukallifuhum Allah ta'ala illa ma yutiqun wala yutiquna illa ma kallafahum wa huwa tafsiru la haula wala quwwata illa billah. Anasema wala Allah hakuwakalifisha watu wala Allah hakuwakalifisha watu illa ma yutiqun, isipokuwa yale ambayo watu wanayaweza kuyatekeleza. Wala yutiqun illa ma kallafahum, wala hawawezi kuyatekeleza isipokuwa yale ambayo amewakalifisha, kwa maana yale aliyowakalifisha ndio ambayo wanaweza kuyatekeleza. Wa huwa tafsiru la haula wala quwwata illa billah, na hiyo ndio tafsiri ya neno la haula wala quwwata illa billah. Wa shuri'a an naqula dhalika fil adhan fi hayya alatayn, na hilo limewekewa sheria tuseme maneno hayo katika adhana kwenye zile hayya alatayn, hayya ala salah na hayya ala alfalah, tunatakiwa tuseme la haula wala quwwata illa billah. Qala wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Al-ali ismun min asma'i llahi ta'ala, ni jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dalla ala dhalika alkitab, Qur'an imejulisha kwamba hilo ni jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu asmaullah subhanahu wa ta'ala tawqifiyya. Majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni tawqifiyya, kwa maana hayafahamiki isipokuwa kwa Kwa kupitia dalili za Qur'an, kadhalika dalili za sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Qur'an imejulisha kwamba neno al-Aliyu ni jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyu al-azim. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yauduhu hifdhuhuma, wala hahemewi, kwa maana hashindi, hifdhuhuma, kule kuzihifadhi, kuvihifadhi viwili hivyo, mbingu na ardhi. Wa huwa al-aliyyu al-azim, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni wa juu aliye mtukufu. Aya nambari 255 ya suratul Baqara. Wa Allah subhanahu wa ta'ala lahu al-ulu al-mutlaq, lahu al-ulu al-mutlaq. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwenye ujuu wa moja kwa moja. Ulu dhat, dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala iko juu, fawqa al-arsh. Dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala iko juu, fawqa al-arsh. Wa ulu al-qahri was-sultan, kadhalika pia ujuu wa nguvu na mamlaka, kwa maana ujuu wa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia nguvu zake na mamlaka yake, hakuna ambaye anaweza kufikia ujuu wake. Wa ulu sharaf wal qadar, kadhalika pia ujuu wa utukufu na uwezo subhanahu wa ta'ala, kwa maana uwezo wake na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala uko juu. Wal azim ismu min asma'i Allah ta'ala, pia al-azim ni jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa huwa al-azim alladhi la a'zama minhu, Allah subhanahu wa ta'ala ni mtukufu, hakuna aliyekuwa mtukufu zaidi yake. Falahu al-'azamatu al-kamila subhanahu wa ta'ala, yeye ana utukufu uliokuwa kamili. Fala a'zama wala akbar wala a'lam wala aqdar minhu subhanahu wa ta'ala, hakuna yule ambaye alikuwa na utukufu na ukubwa na ujuzi na uwezo kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Waleo nakifu huna, na leo tasimama hapa, naktafi bihadha alqadr. Wafaqa Allahu aljami' liljami' walhamdulillah.